Nini inafanyika? Last Supper, karamu ya jioni. Na karamu hii ni kafara, sadaka inayotolewa kwa ajili ya makosa na maondoleo ya dhambi zetu, ili tuweze kuokolewa na kupata uzima mpya. Kristo ndiye huyu mwana kondoo asiye na doa, asiye na kilema, ambayo anatolewa, Mungu anatoa ili aweze kutolewa kama kafara, watu wamle, ili waende katika safari ya maisha mapya, a new beginning, new life. Sasa sisi tukiwa hapa tunajua tunang'oa nanga leo kwa sherehe hii, ili hatimaye sherehe hii iweze kutufikisha sisi katika uzima mpya wakati Bwana atakapofufuka. So tunaona ule kondoo, mwana kondoo aliyetolewa na wana wa Israeli, badala ya kwenda sisi kwenda kutafuta kondoo sokoni, Mungu ametupatia mwanaye, mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu, asiye na kilema, asiye na doa lolote. Siku ya 14 katika mwezi kwa sisi ndio siku ya Alhamisi, siku ya kufanya nini? Karamu ya Bwana. Siku hiyo ambayo tunasherehekea hiyo karamu ya mwisho, chakula cha jioni, Last Supper, Bwana alisherehekea, na kuanzia hapo mambo ikawa tofauti katika maisha yetu, na Kristo akatimisha kazi yake ya wokovu, ya kutuokoa, akatimisha kazi yake aliyetumwa na Baba. Ndio sababu katika Injili tulikuwa nasikia anasema ya kwamba mambo haya hayangeweza kutimilika kama tungekuwa na njia mbadala. Aliomba Mungu kama ingewezekana kikombe hiki kingeondolewa, ama kama kuna njia nyingine itendeke, lakini akasema kwa mapenzi yako, na kama itakuwa hivyo, kama nitakwepa kikombe hiki, basi kazi ya Mungu haitatendeka. Na basi Kristo anatimiza yale ambaye alitumwa na Mungu Baba kufanya hapa duniani, na anatolewa kama kafara, sadaka. Na katika misa yetu, wakati tutakapotoa sadaka ya misa, tutasikia katika ibada hiyo padre anasema, anainua kikombe na kusema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu ambayo inatolewa kwa ajili yenu, kwa ajili ya wokovu wenu. So kwa hivyo, now you can understand how special Mass is. We are doing exactly what Christ told us. Special. Na sisi tu ndio tunafanya hivyo, very special. Damu yake, tunakunywa damu yake. Na kwa kupitia damu yake, kwa sababu tunakunywa damu yake, tulisikia katika somo la Kutoka ya kwamba watu wanapaka kwenye nini? Mimo, kwenye frame za milango, na malaika Bwana atapita Misri na akikuta ya kwamba damu imepakwa katika mlango wako, wewe una uzima, wewe una uhai. Kristo alisema, anayekunywa na kuila mwili wangu, anayekunywa damu yangu na kuila mwili wangu atakuwa na uzima. You will be spared. You will be spared. God will spare you because, kwa sababu wewe umepokea, umepokea yeye, umemkaribisha yeye ndani ya maisha yako, anaishi ndani mwako. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kifo isikutishe, kwa sababu Bwana ameshinda hicho kifo. Bwana ameshinda hicho kifo. Jambo lingine ni kwamba Kristo alipofika pale kule Yerusalemu, kwa mara ya kwanza watu walikuwa wanadhania, walishangilia, wakapiga vigelegele, wakatupa blanketi, nguo na matawi, kwa sababu katika mawazo yao walikuwa wanaona nani?
Walikuwa wanaona Musa ambaye alitumwa Misri, na wao walikuwa wanajua wanaishi katika utumwa wa Warumi, kwamba katika mawazo yao walikuwa wanafikiria Kristo anakuja ili aweze kushinda Warumi na ili wao Wayahudi wawe huru, lakini hawakumuelewa. Kristo hakuja kufukuza adui wa mwanadamu, hakuja kufukuza kiongozi wa wanasiasa, la, lakini alikuja kufukuza kile kitu ambacho kimo ndani chetu ambacho kinatusababisha sisi kufanya makosa haya, maana yake dhambi zetu. Alikuja kusafisha dhambi zetu, kuondoa dhambi zetu. Dhambi zetu zikiondolewa, sisi tutaweza kufanya mazuri. Hatutadhulumu watu wengine, hatutasaliti watu wengine, hatutaibia watu wengine, hatutadanganya watu wengine, kwa sababu roho zetu ni safi. Roho zetu ni safi, na tutakuwa tunatembea katika mwanga huu ambaye tumeletewa na mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini Wayahudi hawakuelewa. Walifikiria, walitaka kiongozi wa kisiasa ambaye ataongoza kwenye vita dhidi ya adui wao Warumi. Na kwa hivyo hatimaye tunaona ya kwamba baadaye walimkejeli, wengi walimkejeli Bwana, walimkejeli. Lakini hatimaye kila ambacho walikuwa wanatarajia na wanafikiria dhana zao hazikufaulu, hawakufaulu. Waliaibika kwa sababu wakidhania ya kwamba wamemuua, wamemwangamiza, wamemsimamisha. Wakasema, nakumbuka ama amesoma hapo mwisho, wakituma askari kungoja kaburi lake, wakisema ya kwamba watu wake, marafiki zake na wafuasi wake watakuja kuiba mwili wake. They were wrong. Kwa sababu mipango ya Mungu huwezi kuzuia. Mungu alijua baada ya siku ya tatu atafufuka, na haya aliyowafundisha. Ila tu walifanya mioyo yao kuwa migumu sana na kusikiliza maandiko matakatifu. Hata Kristo aliwakumbusha, mimi nilikuwa na ninyi, nilifundisha katika masinagogi yenu na makanisa yenu, hamkunikamata, kwa sababu mpango haukuwa wenu. Lakini kazi ya Mungu lazima itendeke. Tuitende kazi ya Mungu. Ndio sababu tulisema pale, Bwana anataka, Bwana anahitaji. Kule tulipoanza safari tulisema Bwana akatuma wanafunzi akaambia, ambieni mwenyewe Bwana anahitaji. Na sisi tunasema leo tukiwa hapa katika kanisa hili, Bwana anatuhitaji kwa kazi yake. Kila mmoja wetu ana nafasi ambayo anaweza kuchangia katika kazi ya Bwana. Bwana anatuhitaji. So tuombe katika wiki hii takatifu, tuone ya kwamba hii safari ya Pasaka, wiki takatifu ambayo tumeanza, ambayo ilianza katika historia ya Wayahudi, tuone ya kwamba sisi pia tutaweza kuvuka, tutaweza kuokolewa na tutaweza kuvuka mto wa Shamu, bahari ya Shamu, ili tuweze kuingia katika nchi takatifu ambayo imejaa asali na maziwa. Na nchi hiyo ipo hapa na sisi. Hiyo nchi Kristo ametufundisha ndio ufalme wa Mungu. Ipo hapa na sisi, haipo mbali, ipo hapa na sisi. La muhimu ni kuzingatia mafundisho yake na kufuata mafundisho yake na kushika mafundisho yake barabara, na tutaweza kuvuka huko. So tuombe kwamba katika wakati huu, tuombe pia katika ulimwengu mzima, mahali ambapo kuna migogoro, watu waweze kutafakari neno la Mungu, hasa wakati hii, kipindi hiki, tuone kwa nini Kristo, kifo cha Kristo kilikuwa na maana gani katika maisha yetu.